Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omar Hassani. Katika safari ya maisha ya mtu yeyote yule, basi huwa kuna mtu nyuma yake ambaye anaweza akamsaidia kufikia malengo ambayo yeye alikuwa yuko nayo. Huenda ikawa ni kwa dhahiri ama kwa shahiri, lakini akamsaidia. Huenda akajua au pasina kujua, lakini akawa ametoa msaada kwa mtu na akaweza kufikia malengo yake. Katika safari ya Lionel Messi kuna Pablo Aimar. Ni nani huyu Pablo Aimar katika safari ya Lionel Messi? Ungana nami mpaka tamati mwa makala hii. Katika kizazi cha sasa cha soka, bila shaka Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ndiyo vioo vya wachezaji wengi wanaokuja. Hawa wawili wamekuwa mifano bora inayoishi kuhusu mchezo wa soka. Vijana wengi wanatamani kuwa kama hawa wawili. Najua wazi kwamba si rahisi kufanya kama ambayo Messi na Ronaldo wamefanya kwenye soka, lakini haizuii vijana kuwachukulia kama hamasa ya wao kufanya vizuri. Swali la kujiuliza, kama Messi na Ronaldo ni hamasa ya vijana wa soka katika kizazi hiki, je, wao hamasa waliipata kwa akina nani? Ni nani hao walitazamwa kama vioo kwa wanasoka hawa wawili? Ronaldo amezaliwa mwaka 1985 na Messi mwaka 1987. Hii inamaanisha hawakumuona Pele wakati anacheza na hata Diego Armando Maradona ndiyo alikuwa anaelekea mwishoni wa zama zake. Kwa Lionel Messi ni Pablo Aimar. Amewahi kuhaririwa akisema Aimar was and is my idol. Ninapenda kumtazama akicheza na nimefuatilia safari yake ya soka tangu akiwa River Plate. Ni nani huyu Pablo Aimar? Jina lake kamili ni Pablo Cesar Aimar Giordano. Amezaliwa mnamo Novemba 3, 1979 katika mji wa Rio Cuarto, Cordoba nchini Argentina. Wakati Argentina wanasema Pablo Aimar alijipa laana baada ya kujiita Maradona mpya. Mwenyewe anasema shujaa wetu alikuwa ni Diego Maradona. Pengine kuna watu hawakujali sana kuhusu yeye, lakini kwa wengine Maradona alikuwa kila kitu kwetu. Alianza maisha yake ya soka katika timu ya River Plate akiwa na miaka 13 baada ya kukutana na legend wa River Plate Bwana Daniel Passarella na kumwambia matamanio yake ya kucheza soka. Passarella ikabidi akaongee na baba yake Aimar, Mzee Ricardo Aimar, kwa sababu alimkataza kijana wake kucheza soka na azingatie masomo. Pablo Aimar akatua jijini Buenos Aires kujiunga na River Plate. Lakini Pablo Aimar anakumbukwa zaidi wakati akiwa katika klabu ya Valencia. Alihamia kutoka River Plate Januari 2001. Ndani ya Valencia alipewa jina la El Mago, wakimaanisha mchawi. Valencia ilitoa ubingwa wa La Liga msimu wa 2001 2002 na msimu wa 2003 2004 chini ya Rafael Benitez. Pia walifika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya 2001 na kupoteza kwa mikwaju ya penalti mbele ya Bayern Munich. Johan Cruyff aliishauri Barcelona kumsajili Pablo Aimar mwaka 2003 baada ya kuvutiwa na kiwango chake. Kuondoka kwa Rafael Benitez kwenda Liverpool kulibadili maisha ya Pablo Aimar ndani ya Valencia. Ujio wa Claudio Ranieri na baadaye Quique Sanchez Flores ukawa mwanzo wa anguko la Valencia na Pablo Aimar akahamia Real Zaragoza na baadaye kwenda nchini Ureno katika klabu ya Benfica mwaka 2009. Huko alikutana na mafundi kama Nuno Gomes, Oscar Cardozo, Angel Di Maria, Jose Antonio Reyes. Mwaka 2013 alihamia katika klabu ya Johor Darul Ta'zim ya nchini Malaysia. Majeraha ya mara kwa mara ilifanya klabu yake iamue kuvunja mkataba na Aimar.
Baada ya kukosa timu, Aimar aliamua kurudi River Plate baada ya miaka 15 kupita. Majeraha ya mara kwa mara yaliendelea kumkabili Pablo Aimar, akaamua kutundika daruga. Kwa sasa Pablo Aimar ni kocha wa timu ya taifa ya Argentina chini ya umri wa miaka 17. Baada ya kustaafu, Lionel Messi alimpongeza Pablo Aimar kwa kuonesha maajabu yake kwenye soka. Akasema siku zote ataendelea kumpa heshima kwa kuwa ndiye aliyempa hamasa ya soka wakati akiwa mdogo. Pablo Aimar namba 10 ya Kiargentina kando ya Maradona na Ariel Ortega. Katika safari ya Lionel Messi kutoka Rosario na kuzunguka barani Ulaya, katika safari ya kuja kuubariki mchezo wa soka na kutuonesha maajabu ya mguu wa kushoto, katika safari ambayo inaelekea ukingoni, basi yupo huyo fundi, yupo Pablo Aimar. Fanya kwa bidii kile unachofanya, huwezi kujua ni nani anapata nguvu kupitia wewe. Imeandikwa na Ibrahim Habib na kusimuliwa nami Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.